Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kusihi tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, jambo kubwa sana ambalo limeweza kuzua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii siku ya hii leo ni juu ya mke wa Juma Jux ambaye anakwenda kwa jina la Priscilla. Nadhani wengi tunafahamu kama Juma Jux hivi sasa na mke wake ambaye aliweza kumuoa huko Nigeria ambaye anakwenda kwa jina la Priscilla. Tuweza kuona vile ambavyo shughuli yao, ndoa yao iliweza kufana kweli kweli, ilikuwa ya kifahari kutokana na vile ambavyo waliweza kutumia hela nyingi sana kwenye ile shughuli yao. Lakini sio hivyo tu, kutokana na vile ambavyo familia zote mbili ni watu ambao wana hela. Swala la hela kabisa sio shida zao hata kidogo, ni watu ambao wanajiweza, ni wakishua. Upande wa Juma Jux, lakini pia upande wa Priscilla ni watu ambao wana hela, ndio maana shughuli yao iliweza kufaana kweli kweli, ilikuwa ya kifahari kutokana na vile ambavyo waliweza kuspend hela nyingi sana kwenye ile shughuli yao. Lakini wiki kadhaa ambazo zimeweza kupita tuliweza kuona vile ambavyo Juma Jux naye aliweza kumposti huyu mwanadada huyu mke wake Priscilla kupitia Instagram page yake kama ni mjamzito. Maana yake aliweza kushare zile picha kadhaa ambazo zilikuwa zinamuonyesha mwanamke huyu Priscilla kama ni mjamzito, ambapo mjadala ya hapa na pale iliweza kuzuka kutokana na vile ambavyo Juma Jux amekuwa na historia ambayo sio nzuri sana kwenye mahusiano yake ambayo aliweza kupita. Watu wakawa wanasema kwamba pengine ile mimba sio ya Juma Jux, ni ya mwanaume mwingine, kwa sababu Juma Jux walikuwa wanasema kwamba hana uwezo wa kumzalisha mwanamke, hana nguvu za kiume, vitu kama hivyo, kwa sababu Juma Jux amekuwa na historia ambayo sio nzuri sana kwenye mahusiano kipindi chake cha nyuma, kwa sababu Juma Jux amekuwa na wanawake kadhaa wengi sana kipindi cha nyuma, lakini hakuna mwanamke hata mmoja ambaye aliweza kubahatika kuzaa naye mtoto, kwa sababu ni mtu ambaye ana maisha mazuri, ana hela, ana uwezo kulea familia. Sasa watu wakawa na hoji kwamba kwa nini hana mtoto, hana familia, lakini aliweza kuhojiwa kwenye moja ya interview na kusema kwamba kwa nini yeye ana maisha mazuri, ni superstar, anaweza kulea familia, lakini kwa nini hana familia? Lakini aliweza kujitetea na kusema kwamba mimi sina familia kwa sababu sijaweza kupata mtu sahihi ambaye nitaweza kuanzisha naye maisha, lakini swala la mtoto tu litakuja muda ukifika, mimi nitaweza kufanyaje kupata mtoto. Ndivyo ambavyo Juma Jux aliweza kujibia, lakini watu bado walikuwa wana wasiwasi kutokana na vile ambavyo aliweza kujibu majibu ya aina hiyo, kutokana na vile ambavyo amekuwa na mahusiano na wanawake kadhaa, lakini hata mwanamke mmoja ambaye aliweza kufanikiwa kumpatia kumzalisha mtoto, hata mwanamke mmoja hakuweza kupatikana. Lakini watu waliweza kujidhihirishia zaidi kama Juma Jux pengine hana nguvu za kiume, hana uwezo kumzalisha mwanamke kutokana na vile ambavyo ashakuwa na mahusiano na mwanamke ambaye baada ya kuweza kuachana na Juma Jux na kuweza kuolewa na mwanamume mwingine huko aliweza kupata ujauzito. Nadhani wengi mnafahamu mwanamke huyo ni nani. Mwanamke huyo ni Vanessa Mdee. Ashakuwa na mahusiano kipindi cha nyuma, miaka nyuma kidogo na Juma Jux, na walikuwa ni watu ambao wanapendana kweli kweli. Ilikuwa ni couple ambayo ilikuwa na bamba kweli hapa Bongo, lakini hata siku moja Juma Jux hakuweza kubahatika kumpatia ujauzito Vanessa Mdee. Lakini cha ajabu, Vanessa Mdee baada ya kuweza kuachana na Juma Jux na kuweza kuolewa na mwanamume mwingine aliweza kupata ujauzito immediately, mara moja tu baada ya kuweza kuolewa aliweza kupata ujauzito. Watu wakawa wanajidhihirishia kabisa kwamba pengine kweli Juma Jux hana nguvu za kiume, hana uwezo wa kuzalisha. Ndio maana Juma Jux baada ya kuweza kumpost yule mwanamke kupitia Instagram page yake na kuweza kuonekana kama ni mjamzito, watu waliweza kuzua mjadala hapa na pale kwamba pengine ile mimba amepigwa sio ya Juma Jux. Lakini bwana, ile mimba ambayo iliweza kuzua gumzo kipindi cha nyuma baada ya kuweza kupostiwa, bwana, inasemekana kwamba imeharibika. Lakini wanasema kwamba haijaharibika, za ndani ndani ni kwamba yule mwanamke Priscilla ameweza kuitoa kwa sababu alikuwa anafahamu fika mimba sio ya Juma Jux, ni ya mwanaume mwingine. Kwa hiyo alikuwa anaogopa kwamba akizaa yule mtoto atapima DNA itafahamika kama mtoto sio wa Juma Jux. Lakini ameona ni kitu ambacho kitaweza kuleta migogoro ya hapa na pale, contradiction, hawataweza kuelewana, lakini pia atajaibisha yeye mwenyewe, lakini pia ataweza kumwaibisha mwanamume wake huyu Juma Jux kwamba ni kweli ni dume suruali, ni mtu ambaye hana uwezo wa kuzalisha. Ndio maana ameamua kufanyaje, kuweza kutoa ule ujauzito, kuitoa ile mimba ili basi isiweze kuleta migogoro hapo baadaye. Ni dhahiri kabisa ile mimba kweli sio ya Juma Jux, ilikuwa na mwanamume mwingine kabisa. Ndio maana Priscilla akaamua kuchukua maamuzi magumu na kuweza kuitoa ile mimba, kwa sababu anajua baadaye hapo inaweza kumkosti kwa namna moja ama nyingine, inaweza kumuumbua. Pia Juma Jux atakuwa katika mazingira magumu sana, kwa sababu amespend hela nyingi sana kwa yule mwanamke kutokana na vile shughuli yao imefana kweli kweli, waliweza kutumia hela nyingi, ameweza kutoa mahali kubwa, lakini akifanyiwa vitendo vya aina ile basi Juma Jux atakuwa disappointed sana. Ndio maana Priscilla ameamua kufanyaje, kuweza kutoa ule ujauzito. Bwana, mambo ndivyo alivyo huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wanatoa ujauzito kutokana na vile ambavyo wanahofia pengine baadaye inaweza kuwa matatizo kwenye maisha yao kiujumla. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Vipi Priscilla kafanya fresh kuweza kutoa ujauzito au anakosea? Vipi ule ujauzito angebaki nao tu, maisha mengine yaendelee, kwa sababu nafahamu madhara kutoa ujauzito ni makubwa sana kuliko faida zake. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Na maoni gani juu ya hili? Drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na hujasubscribe, chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo Utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa. Bana, mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.